Hapa kwa ajili ya maonyesho haya ya siku ya chakula. Karibu sana, moja kwa moja tuone katika eneo letu hili la shamba kitalu au greenhouse ili uweze kujionea miche pamoja na mimea mbalimbali. Karibu sana.
Ambaye tuambie
Mazuri kweli kweli.
Ipi mbegu hii?
matembele.
Tembere ziko aina nyingi, tuna aina kama tatu hapa tumeziweka. Kuna tembere hii nyeusi, kuna tembere ya njano, kuna tembere nyekundu.
Ala.
Kwa hiyo tunao tembere tofauti. Tunao tembere katika chaga, utaona utofauti. Tofauti yake ni kuna tembere unapolipanda nyingine inatembea kama mchicha, inakuja juu, nyingine inatambaa chini.
Chini.
Yani tofauti.
Kwa hiyo hii ni yako.
Hii inatembea kikawaida tu ndani ya polo. Hii nimeipanda ndani ya polo kama kinaona unavyoona
Polo. Polo moja tu unaweza kula familia nzima.
nzima, kama unavyoona mchicha huu ni polo moja tu hii.
Da.
Ehe, na hii hapo pilipili boga yote imo ndani ya polo.
Kumbe hata ukiishi gorofani unakula mboga mboga za kulima mwenyewe.
Ndio lengo letu kuelimisha wananchi.
Mashallah. Sawa.
Tunaona mboga ya mriba, wengine wanaita mboga ya matembele. Tunaona pilipili zetu hapa zimenawiri vizuri, zimezaa vizuri. Hii ni pilipili aina ya karambola. Zipo aina nyingi, zipo mbegu nyingi, lakini hii ni aina ya karambola. Pia kuna mboga yetu hapa, na hii ni mboga aina ya figili. Hii ambayo tumezungushia hapa ni mboga aina ya figili. Pilipili boga, hii kama unavyoona ni pilipili boga. Na kule kama unaona pale kuna pilipili, ile ni pilipili ya mbegu aina yake. Ile ni pilipili aina ya mwendo kasi. Kama tunavyoiona kuna gimbi letu pale, ile ni magimbi. Wengi kwa Zanzibar wanatumia kama ni iftari, ni chakula kikubwa kama ni iftari mwezi wa Ramadhani. Tunazo mboga nyingi sana. Hii ni shamba darasa yetu ndogo tu ambayo imesheheni vitu vingi. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Karibu kwa maswali.
Pia kupandwa kwake hadi kuvunwa kwake natumia mwezi mmoja na nusu tu na kwa tayari kutolewa shambani.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Ni matango madogo madogo.
Ala, unakula bichi?
Unaweza ukala ukatia mfano kwenye kachumbari ukapara, pia linafaa.
Iko kama nini?
Kama misli ya boga.
Halipikwi lakini.
Linapikwa, unapika chakula kwa mgonjwa sukari.
Mheshimiwa, ni jamii ya maboga.
Unachemsha.
Ni jamii ya maboga, lakini maboga katika jamii inaitwa squash. Ya vile kama vitungu vile. Lakini lenyewe sasa ni gumu. Kwa tofauti na lile boga la kawaida, ni hili ni gumu kidogo na ni dogo. Lakini unachemsha kama unavyopika lile boga pumpkin.
Kwa hiyo unachemsha.
Na ukila hili kule hutokwenda kwenye boga lile la kawaida.
Tunaombeni tukachemsha.
Haya.
Lakini pia kuongeza ladha unafanya juisi. Kwa hiyo kwenye boga hutupi kitu chochote. Ukipenda unakula la sukari, upendi unakula la kawaida tu la chumvi, unachemsha basi, au mchuzi,
Supu.
Supu hiyo.
Hapa haya yanauzwa kilo shilingi ngapi?
Shilingi 1000 kilo.
Kilo shilingi 1000. Sasa. Ya, umesema yanachukua siku ngapi?
Lakini pia anauza rejareja ni wenye 500.
Siku 70. Safi sana. Hongereni sana.
Hichi. Tuna sahani hizi pia za kutia vitu vikavu.
Stuli. Maendeleo makubwa. Sasa.
Tuna viatu hivi vya mitarawanda.
Hiki ni kiatu cha asili toka enzi za kisultani, ndio viatu walivyokuwa wakivaa. Sasa kama JKU ni moja katika mafunzo ya vijana, ina maana wanafundishwa hii utamaduni zetu.
Kuhifadhi tunu Sasa
Tuna vipepeo hivi hapa. Hivi tunajipepea.
Mambo yameboreshwa kuliko Tanga.
Mambo ya kitanga. Tuna na henga za viatu hizi, design hizi za viatu.
Kujua presha yako ikoje. Ukienda ndani tunapata huduma zetu tofauti humo, ikiwa ni pamoja na kucheki maambukizo ya homa ya ini, tatizo la sukari na kadhalika. Kwa hiyo karibu mheshimiwa, unaweza ukacheki afya yako.
Asante. Tukianza kucheki afya, safari itaanza kuwa chungu.
Hapa hili ni banda la JKU.
Katika masuala ya mauzo, na hapa kuna bidhaa zetu hizi kama unavyoziona ambazo hazina chemical. Kwa maelezo zaidi yupo kijana ambaye huyu hapa atatuelezea jinsi vilivyotengenezwa vifaa hivi hapa au bidhaa hizi hapa.
Karibu Mheshimiwa MS 53477 Service Girl Rukia Mbarukwaji. Karibu sana katika banda la JKU zoni ya Pemba. Mheshimiwa, hapa tuna bidhaa mbalimbali ambazo kwa ni za asili na vifaa hivi hapa tumetumia, bidhaa zetu tumetumia unga wa muhogo. Hii ni vileja tumetumia unga wa muhogo, vile vile tuna pepeta za mpunga ambao kwa mpunga huu tunalima wenyewe, vile vile tuna fagi tumetumia kwa sukari na maziwa. Mheshimiwa, hapa tuna ubuyu wa embe, bokoboko la kuku, mayai ya kuku, ubuyu wa kawaida.
Ubuyu wa embe, kuna ubuyu, yani unga wa ubuyu umechanganywa na embe.
Haya. Hapa tuna keki tumetumia unga wa muhogo na pisi zake ndio kama zinavyoonekana. Vile vile tuna makopa ya muhogo ambayo kwa alikula makavu, kashata za chicha, mkate wa mayai tumetumia unga wa muhogo, vipopoo ambapo kwa tumetumia unga wa muhogo. Vile vile tuna kababu, tuna seafood, tuna mabobwe, tuna mabanzi. Vile vile mheshimiwa, kwa upande wa achari tunazo achari mbalimbali, tumetumia pilipili kama pilipili inavyoonekana. Vile vile tuna achari ya ukwaju. Ukwaju tumetengeneza yenyewe JKU, lakini vile vile tuna achari ya mbirimbi, sambaro ya embe, tuna achari ya ndimu, asali kutoka JKU tunafuga yenyewe nyuki. Vile vile tuna jamu ya tungule na jamu ya matunda. Karibu sana. Asante. Mheshimiwa, vile vile tuna kinywaji cha asili.
Hii makopa imechanganywa na samaki.
Kinywaji cha asili kipo Togwa.
Ah, safi sana. Nilikuwa sijui kama na Wapemba wanakunywaga togwa, maana hichi ndio kinywaji kule kwetu kipo sana.
Togwa tunayo.
Makopa yakiwa hayajapikwa yanauzwaje?
Makopa yakiwa haijapikwa, mfuko tunakuuzia 3,000. Kama inavyoonekana uko na ujazo wake wa 10,000, lakini hapa.
Ah, ndio yanatoka yanaiva laini kabisa. Ngoja tukajaribishe.
Inshallah.
Yuko wapi wewe? Lipia ma.
Mifuko ipo.
Watakapomaliza wakielekea mitaani huko, wawe angalau na shughuli ya kufanya, badala ya kukaa mitaani pengine kula unga na kuwa majambazi. Kwa hiyo tunafundisha kitu ambacho cha kufanya. Kwa hiyo tunakushukuru kwa ujio wako, na pengine sisi tupo, wewe ndio umetuona. Maana yake hatusemi sisi kwamba umekiona kizuri au kibaya, lakini kizuri tumekiona wewe.
Tunashukuru.
Basi tunapokea pia mawazo, ushauri wako tunaupokea ili mwaka unaokuja tufanye vizuri zaidi. Pamoja na maelezo hayo machache ambayo nimetoa, na tunakabidhi zawadi yetu kidogo hii, angalau pengine vyakula vyetu hivi vya asili na yote utaenda kuvionja, ili mwakani ukipata nafasi ya kuja tena, uje tena tukuongeza vingine ambavyo vitamu zaidi.
Asante sana. Asante. Asante sana. Shukran sana.
Karibu sana.
Asante. Tumefurahi sana. Tumejifunza vingi, lakini kikubwa sana tumejifunza jinsi ambavyo unaweza kutumia eneo dogo lakini ukazalisha zaidi na mkulima akapata manufaa, akapunguza umaskini kwa eneo dogo. Kule bara, kwa sababu tuna ardhi kubwa, basi huwa tunatawanya nguvu, rasilimali kidogo, mtu anataka alime eka 10, eka 20, kumbe hiyo rasilimali alitakiwa itumie kwenye eka 1 au 2 ili aongeze tija kwenye mavuno ambayo atapata. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo tunakwenda kufanya. Tumeguswa sana na kilimo cha mboga mboga. Tumeona matembele mazuri sana ambayo lazima nikiri sijawahi kuyaona pengine. Asanteni sana na hongereni sana.
Asante sana. Karibu sana.
Kwa kweli kazi nzuri sana. Hongereni sana. Hivi sasa hivi wote wanaomaliza form 6 wanajiunga na JKU
Wengi wao ni tunaita ni vijana wa kujitolea.
kwa kujitolea.
Wengi wao ni form 4 hata form 6 wapo na degree wapo.
Okay.
Lakini wengi zaidi ni hawa wote ambao kujitolea.
Sio tena kwamba kabla ya kwenda chuo kikuu lazima uende JKU.
Wengi wao ni
Wa kujitolea, sawa. Haya, tunashukuru sana, asanteni sana.
Matembezi haya ambayo kwa kweli tumejionea mambo mengi yanayofanyika hapa hasa na JKU. Naona wameweza kusindika mazao, sio tu ile kuvuna, lakini wamefikia hatua ya kusindika Kitu ambacho mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya Morogoro nitamani hata kuona hicho kiwanda wanachosindikia hizo bidhaa, kwa sababu kuna biskuti, vitu kama keki wanatengeneza unga wa muhogo na vitu vingine. Ni jambo ambalo ni vizuri wakati mwingine tukifika basi mtupeleke kwenye hizo viwanda vidogo wanavyovifanya. Lakini kiukubwa ni ushukuru tu kwa jinsi ambavyo tumeweza kuona shughuli zenu. Kwa kweli kama alivyosema mkuu wa mkoa, sijai kujua kwamba kuna matembele aina tatu. Yani aina tatu tofauti. Kuna ambayo inaota kama mchicha na kuna ambayo inaota kwa kusambaa. Hiyo ndo leo nimeweza kujifunza. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaelekeze wakulima wetu.